Mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Utaona kwa nini ufanye uinjilisti, kwa sababu wewe tu ni mwanadamu. Warumi 10, 13, 15. Naomba nisome kwa haraka kama umeshaandika, alafu tuendelee mbele hapo. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sema amina. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Basi mwamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje yeye pasipo mhubiri? Sijui kama mmenielewa. Vai, uliliitia jina la Yesu, halafu umefanya nini? Nani alikwambia? Ulihubiriwa na nani? Unaweza kuwa umemsahau. Lakini ulihubiriwa na ng'ombe, ulihubiriwa na chura, ulihubiriwa na mtu. Mama mchungaji, ulisikia leo kutoka kwa nani? Ulifanya nini? Elisha. Hiyo tuweke hapo alafu tusiendelee zaidi. Yesu wakati anaondoka akatuachia wanafunzi 12. Wale wanafunzi 12, injili imetembea mpaka imefika duniani kote. Wale wangekuwa wamekaa kimya, leo tungekuwa wapi? Na imani inafanya nini? Chanzo chake ni kufanya nini? Na kusikia nini? Anayeongea ni nani? Leo nataka nikufikirishe kwa muda mchache tu, bila kelele, bila shida, kaa tu ufikirie. Kama Mungu alikuumba wewe kwa mfano wake, na Mungu anategemea sana wewe umsaidie vitu.